Kwa jina naitwa Saidi Suedi, ni afisa mipango wa Wizara ya Kilimo Pemba. Kwenye maonyesho haya tuko hapa kama sehemu ya wizara kwa ajili ya kuonesha mambo mbalimbali tunayofanyia kazi ndani ya wizara. Katika banda hili tuna idara mbili. Tuna idara ya mipango, sera na utafiti, alafu tuna idara ya utumishi na uendeshaji. Kwenye idara ya mipango, sera na utafiti kuna mambo mbalimbali ambayo tumetayarisha kwa ajili ya wakulima. Mojawapo ikiwa ni kuonesha wakulima kalenda nzima ya uzalishaji wa mazao Zanzibar kwa ujumla katika misimu yote ya mvua, masika, vuli na kipupwe, inapatikana kwenye kitabu hichi. Jambo jingine ambalo tunaonesha kwenye idara ya mipango ni sera ambazo zipo kwenye Wizara ya Kilimo, mojawapo ikiwa ni sera ya kilimo. Tuna na sera ya minazi, tuna na sera ya misitu, tuna na sera mbalimbali ambazo zipo zinazoendesha masuala mazima ya kilimo ndani ya wizara. Vile vile kama Wizara ya Kilimo, idara ya mipango inaratibu utekelezaji wa miradi tofauti tofauti ikiwemo mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kitabu hichi kinaonyeshea mabadiliko ya tabia ya nchi na namna gani wakulima wanaweza kujipanga kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunaona hapa kuna mazao tofauti tofauti ikiwemo mahindi, mpunga, mboga mboga. Vile vile wakulima wanaweza kujipanga namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ikiwa ni pamoja na mvua ambazo hazitabiriki, na mvua zinaweza zikawa nyingi wakati mwingine, wakati mwingine inaweza ikawa kidogo. Kwa hiyo kitabu hichi kinakuonyeshea namna gani unaweza kukabiliana na hali hiyo ya mvua pamoja na hali ya hewa kwa ujumla iliyokuwa haitabiriki. Vile vile idara ya mipango inashughulika na uratibu wa miradi tofauti tofauti inayotekelezwa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo kipeperushi hichi kinaonyeshea miradi hiyo namna inavyotekelezwa ndani ya Wizara ya Kilimo. Tukija upande wa idara ya utumishi na uendeshaji, wao zaidi wanashughulika na stahiki za wafanyakazi ikiwemo mishahara, likizo, kustaafu pamoja na haki za ufiwa pale mtu anapopata matatizo ya ufiwa. Kwa hiyo idara hii inatoa rambirambi kwa yule aliyefiliwa. Hapa tunaona kuna sheria za kazi kwa ujumla kwa idara zote au kwa wizara nzima. Vile vile tuna kanuni ya utumishi wa umma ambayo inapatikana hapa katika banda hili la Wizara ya Kilimo, pamoja na kanuni za utumishi wa umma inapatikana hapa, pamoja na jarida la takwimu kwa ujumla za uzalishaji wa mazao pamoja na misitu ndani ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo banda hili kwa ujumla linashughulika na mambo hayo.
Mimi naitwa Abdu Barwani Abdallah, ni mkulima wa mazao ya mahindi katika kijiji cha Muungoni, wilaya ya Kusini Unguja. Leo tupo hapa katika maonyesho ya siku ya chakula duniani hapa Chamanangwe, wilaya ya Wete kwa Kaskazini Pemba, kwa ajili ya kuwafahamisha jamii juu ya athari ambazo zinaweza kujitokeza kwenye athari ya kuvu au utunzaji mbaya wa mazao ya kilimo hasa mahindi na njugu nyasa. Kwa vile wanajamii ndio wahusika wakubwa wa mazao haya ya kilimo kama mahindi na njugu nyasa, tuna haja ya kuwaelimisha juu ya utunzaji bora wa shambani kuanzia kupanda, palizi, lakini pia wakati wa mavuno kuvuna kwa wakati na mazao yanastahiki, na pia kuvuna yote bila kubakisha, kwa sababu watapobakisha ama watapovuna bila wakati, mazao hayo yanaweza kufanya unyevu, na unyevu ndio chanzo kikubwa cha kuota kuvu, kuvu ambaye ana uwezo mkubwa wa kusababisha sumu katika mazao hayo.
Kwa maana tunaposema kwamba sumu kuvu ni sumu inayotokana na huyu kuvu ambaye anapenda sana kuishi katika mahindi na katika njugu nyasa, ambapo humo ndo hufanya mastakimu makubwa, kwa sababu ndani yake kuna sukari na mafuta ambayo haya ndio yanamsababisha yeye aweze kuishi vizuri zaidi na kuweza kuzalisha sumu. Kwa hiyo tunatakiwa tulime ili tuweze kuvuna mazao mazuri, ambapo ukilivuna hindi kama unavyoona hindi lilikuwepo hapa ni safi, halina athari, linavutia, ambapo linaonekana kwamba hili ni salama kwa sababu halionyeshi athari za kuvu. Kwa sababu kama unavyojua kuvu anakuwa na rangi kama tatu hivi: manjano, zambarau na kijivujivu, au wakati mwingine anachanganya hizi zote kwa pamoja. Hizi ni alama za kwamba hapo ameweza kuota kuvu, kama vile unavyoona kwenye hindi iliyokuwepo kwenye hii picha yangu hapa, na hizi njugu ambazo kwenye picha yangu zinaonekana zina rangi fulani. Hiyo rangi ni ishara kwamba hapo tayari kaota kuvu na uwezekano mkubwa wa kuzalisha sumu unakuwa upo. Kwa hiyo tupo kwenye maonyesho haya ili kuwapa jamii uelewa athari ambazo zinatokana na kuvu na ambazo kuvu analeta sumu, na sumu hii ikimpata mwanadamu au kiumbe mwingine yote kwa wingi inapelekea kifo, na kama ni kwa kidogo kidogo itapelekea athari za kiafya, lakini pia athari za kiuchumi, kwa sababu hata mfanyabiashara hawezi kununua bidhaa ambayo imeathiriwa na kuvu.